Rwanda inafanya uchaguzi mkuu leo Julai 15, 2024 na Rais Paul Kagame ambaye anatarajiwa bila shaka kupata ushindi wa kishindo katika azima yake ya kuwania muhula nne madarakani, akitajwa kuwa na asilimia kubwa za ushindi. Mtandao wa DW Kiswahili umeandika makala fupi kuelezea kile ambacho kinajiri leo, ambapo anasema Paul Kagame ni kiongozi maarufu nchini Rwanda ambaye baadhi ya watu wanamchukulia kama shujaa aliyeweza kuyazima mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 na pia kuwa na maono ya kurejesha amani katika nchi hiyo ya Afrika ya Mashariki. Lakini baadhi ya watu wanamchukulia Kagame kama kiongozi dhalimu mwenye msimamo mkali na anayetawala kwa misingi ya hofu na ukandamizaji. Kagame aliyepata mafunzo ya kijeshi nchini Marekani na Cuba na kutoka kabila la Watusi, alikimbilia nchini Uganda na familia yake mwanzoni mwa miaka 1960 ili kuepuka mauaji ya kimbari. Alishirikiana na rais wa sasa wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni wakati wa harakati zake za kuchukua mamlaka na aliteuliwa kuwa mkuu wa idara ya ujasusi wa nchi hiyo kabla ya kuanzisha mnamo miaka 1990 vuguvugu la kupindua utawala wa Wahutu uliokuwa ukiongozwa na Juvenal Habyarimana. Alikuwa na umri wa miaka 36 tu wakati kikosi chake cha waasi cha RPF kilipowashinda Wahutu wenye itikadi kali wa Interahamwe ambao kwa muda wa siku 100 walikuwa wamewaua mamia na maelfu ya Watusi wakati wa mauaji yao ya kimbari ya mwaka 1994. Umoja wa Mataifa wanakadiria kwamba watu takriban 800,000 waliuawa. Wakati wa chaguzi tatu zilizopita, Kagame alishinda kwa zaidi ya asilimia 93, na mara hii wagombea wawili pekee na wasio na ushawishi ndio walioidhinishwa kuchuana naye. Kagame alishikilia nyadhifa za makamu wa rais na waziri wa ulinzi kabla ya kuchaguliwa na bunge mnamo mwaka 2000 kuwa rais wa nchi hiyo. Kagame amekuwa akimwagiwa sifa kutoka kwa mataifa ya Magharibi ambayo yalidhamiria kujitakasa kutokana na kushindwa kuchukua hatua wakati wa mauaji hayo, na amekuwa akitajwa kama mtu aliyewezesha kufufua uchumi wa Rwanda ambapo pato la taifa limekuwa likikua kwa karibu asilimia 8 kila mwaka. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 66 amekuwa pia akijaribu kuitangaza vizuri Rwanda nje ya nchi kwa kuandaa mikutano, kusaini mikataba ya udhamini na vilabu vikubwa vya soka vya kimataifa, na kuonyesha kuwa Rwanda ni kivutio kikuu cha utalii unaoheshimu ikolojia. Lakini yote hayo hayawezi kufuta ukweli au kuficha rekodi mbaya ya haki za binadamu ambazo zimeshuhudiwa chini ya utawala wa chama cha RPF, huku wanaharakati na wapinzani wakimtuhumu Kagame kwa kukandamiza upinzani kwa vitisho, kuwaweka kizuizini kiholela wapinzani, kuwateka nyara na hata kuendesha mauaji. Makundi ya kutetea haki za binadamu yamekuwa mara kwa mara yakipiga kelele kuhusu ukandamizaji dhidi ya vyombo vya habari na wapinzani wa kisiasa nchini Rwanda. Tukio la hivi karibuni la zaidi ni la mwaka 2020 ambapo shujaa wa filamu ya Hoteli Rwanda Paul Rusesabagina alikamatwa wakati ndege aliyoiamini ilikuwa ikielekea Burundi ilipotua mjini Kigali katika kile familia yake ilichokisema ya kwamba ni utekaji nyara. Serikali ya Rwanda ilikiri kufadhili operesheni hiyo. Mkosoaji huyo mkubwa wa Kagame alihukumiwa kifungo cha miaka 25 jela kwa tuhuma za ugaidi kabla ya kuachiliwa huru mwaka jana kufuatia msamaha wa rais uliochochewa na shinikizo la kimataifa. Mwanasheria na mchambuzi wa siasa za Rwanda Louis Gitinywa anasema chama cha RFP kinatokomeza uwanja wa kidemokrasia. Lakini pia Kagame ambaye ni kamanda mkuu wa jeshi ambalo limekuwa na jukumu muhimu la kulinda amani katika mataifa mbalimbali ya Afrika, pia anatuhumiwa kuyumbisha usalama wa nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuwaunga mkono na kushirikiana bega kwa bega na waasi wa M23, hii ikiwa ni kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Mimi ni Bakari Chijumba.